Katika mfumo wa vyama vingi, ili kujenga nidhamu, lazima wanasiasa wote wapite JKT. Wote. Ili kule bungeni spika akisema kaa chini, unakaa chini. Wao umefundishwa nidhamu. Spika amesimama, unakaa. Kwa hiyo wabunge hapa mjiandae. Mjiandae kwenda JKT. Hautasikia ujinga huu. Watu wanasema eti Mungu anisamehe kama nakosea, nisamehe. Rais ana matope. Hutasikia. Mtu ametoka JKT, hata hotuba yake kisiasa unaona ndani ina harufu ya uzalendo. Ina mila za Kitanzania. Hello. Mnakwenda JKT my friends. Tena naomba serikali jambo hili lipitishe haraka iwezekanavyo, wanasiasa wote, vijana wote JKT miezi 6, mkafundishwe mwaka tulipata uhuru, mkafundishwa nini maana ya uhuru, nini maana ya Kiswahili, nini maana ya kusema wewe mkubwa shikamoo, mkafundishwa kule. Mkubwa akisema vua eleni ni mwanaume, sasa blaza amesema unavua eleni. Ukipita JKT utajua tu. Ukiambiwa leo Ijumaa msikitini, sababu shehe amesema leo msikitini. Miongoni mwa sababu ya China kufika pale imefika leo ni maadili ya nchi yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.